Wewe unapokutana na Waislamu ama unapoona Waislamu unawachukulia Waislamu vipi?
Mimi nawachukulia Waislamu kama ndugu zangu tu, maanake si zote wa Kenya, tena si zote binadamu, na zote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu, na zote tunaelekea kwake Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Helen Maina Njoroge.
Helen Maina Njoroge. Njoroge, bwana Njoroge. Mimi ninavyojua nyinyi watu ambao kwamba mnashiriki katika dini ya Kikorino, mnapoingia katika sehemu za ibada mnavua viatu,
Sio pia tunavua viatu, pia tunajitaza hata si pia.
mnatawadha pia? Ah, very good. Asante sana. Je, mnasujudu? Mnasujudu wakati wa ibada, mnasujudu?
Pia si nasi tunasujudu. Hiyo ni imani yetu pia kusujudu hata nasi.
Basi tunashukuru Mungu tumeweza kukutana na ndugu yetu Mkorino na wako karibu na sisi Waislamu kwa maana wanasujudu pia vile vile wanatoa viatu na pia vile vile wanasema wanatawadha. Isipokuwa pengine ningempa Sheikh Yusuf kidogo aweze kuzungumza na ndugu yake Mkorino hapa.
WAGITHOMO wĩ mwega? Uko salama? Mimi naitwa Yusuf Wambugu. Mimi ni Muislamu na ninafurahi kusikia kwamba kwa Korani kwamba nyinyi mnasujudu na mnatawadha, lakini na mnavaa kileba.
Okay.
Hiyo yote ni kama Uislamu, isipokuwa tu kitu moja tu, hamfanyi vile Yesu alifanya.
Yote ni kama Uislamu. Gani? Vipi? Vipi?
Yesu 4:16 Luka alifanya hivi.
4:16 Luka. 4:16 kitabu cha Luka mtakatifu.
Hapa ni Dawa Mitaani, tukiwa katika maeneo ya Nakuru. Hapa tuko na ndugu yetu WAGITHOMO. Mimi mwenyewe nilikuwa Mokorino. Soma andiko.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika, unaijua sinagogi?
Sinagogi. Si ni kama ibada tu, mahali popote unapofanyia ibada, wote ni sinagogi.
Hebu tuone Biblia inasema ni nini hapo.
Sinagogi maana yake ni msikiti.